Yes, bana, mambo vipi mpenzi wa michezo? NBC Premier League hatimaye imerudi, lakini pia usajili unaendelea kugusa mioyo ya mashabiki wa Simba, Yanga pamoja na timu zingine. Lakini lililoleta hapa mbele yako ni Uchebe wa Simba. Atakwenda kuongelea usajili ambao Simba Sports Club unaendelea kufanya. Uchebe, habari yako bwana?
Habari mzuri, tunashukuru alhamdulillah bil alamina. Jana tumemtangaza Clatous Chama kutokea Singida. Watu wengi wanabeza usajili wa Clatous Chama kutoka Singida kuja Simba Sports Club, na wanachokibeza ni kwa sababu huyu Chama aliondoka Simba akaenda Yanga, alipotoka Yanga akaenda Singida. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba watulie, tusivuruge timu yetu wala tusiwavuruge viongozi wetu. Viongozi wanajua wanachokifanya. Mimi niwatolee historia fupi tu kidogo. Mashabiki wa Yanga waliwahi kuchoma jezi ya Haruna Niyonzima wakati Niyonzima anatoka Yanga na kuja Simba, wakaichoma jezi ya Niyonzima, lakini baadaye wakaona Niyonzima ni mchezaji muhimu upande wao. Alipomaliza mkataba pale Simba Sports Club, Niyonzima wakampokea mikono miwili pale Yanga na wakawasaidia. Sio hapo, sio Niyonzima tu peke yake. Ukiangalia Bernard Morrison aliwahi kuwapeleka mpaka mahakamani. Bernard Morrison yule yule alishtaki Yanga mahakamani, lakini baada ya kumaliza mkataba wake Simba ndani ya miaka 2, Bernard Morrison yule yule akarudi Yanga na Yanga wakampokea. Kwa hiyo maneno ya Chama sijui kacheza Yanga sijui wapi, leo anarudi Simba, mimi nasema ni mashabiki ambao wa Yanga wanamuogopa Clatous Chama. Kwa hiyo kama sisi mashabiki wa Simba tunaona usajili bora, ni usajili mzuri. Ya Chama aliondoka Simba bila ya maneno. Chama aliondoka Simba akaenda Yanga kwa ajili ya faida yake mwenyewe, kwa ajili ya maslahi. Leo hii Yanga ameondoka ameenda Singida, Simba ameona ana faida kubwa, ana impact kubwa ndani ya kikosi chetu cha Simba, wakaona ni bora kwenda kumsajili Chama na wakamrudisha pale Simba. Kwa hiyo mimi kama mimi naona ni usajili bora na naona ni usajili ambao utakao kwenda kutuletea faida kubwa sana katika michuano ya klabu bingwa na katika michuano ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanambeza Chama, mimi niseme tu Chama ni daraja la juu kwa ardhi hii ya Tanzania. Mimi nampa 100% ya huyu Chama kwenda kuisaidia Simba tena kwenye wakati ambao tupo katika wakati mgumu. Clatous Chama ana sifa nyingi sana, ana sifa ya utulivu, ana sifa ambayo anapoingia ndani ya box akiona yeye nafasi yake ya kufunga ni asilimia ndogo, basi anatoa pasi ya mwisho kwa mchezaji ambaye aliyekuwa katika eneo zuri la kufunga na anafunga magoli. Kwa hiyo bado Chama ni mchezaji muhimu sana ndani ya Simba, na Chama bado kipaji chake ni kikubwa. Katika wachezaji wote waliokuja Tanzania kwa muda huu mfupi, hakuna mchezaji ambaye aliyeweza kufikia kiwango cha Clatous Chama. Chama bado miguu yake inacheza, bado akili yake inafanya kazi, na si mtu mzima sana ukasema Chama akili yake sasa haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi. Chama jana alikuwepo uwanjani na tulimuona alikuwa anafanya makubwa ndani ya Singida Big Star. Kwa hiyo zile akili zake, kile kiwango chake, mimi naamini Simba itafaidika makubwa kupitia Chama, na Chama pia atafaidika makubwa kupitia klabu ya Simba. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, wale wote waliokuwa wanaona usajili wa Chama si usajili bora, turudi tuunge mkono timu yetu, tumuunge mkono Chama, tuwaunge mkono wachezaji wetu. Mimi naamini hii tutavuka na tutasahau yote katika hizi siku karibuni zilizotokea. Unajua Simba imefanya vibaya katika hizi siku za karibuni, lakini bado hatujapotea. Kwa mfano, ukiangalia katika michuano ya ligi, Simba imecheza michezo 6. Katika michezo 6 tumefungwa mchezo mmoja, tumedraw mchezo mmoja. Ukiangalia bado ligi ina michezo mingi. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye ligi bado Simba ana nafasi kubwa sana ya kwenda kuchukua ubingwa. Ukiangalia katika michuano ya klabu bingwa tunaocheza, tumecheza michezo miwili, bado michezo minne. Michezo minne hii iliyobakia ina faida kubwa sana. Leo hii kama tutaenda kushinda hawa ni Tunis nje ndani tukapata pointi 6, tukaenda pale Angola tukapata pointi 3, Tukawasubiri wale Mali hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukapata pointi 3 nyingine, pointi 12 zinatuvusha Simba kutoka hatua makundi kwenda robo finali. Kwa hiyo mimi sijaona Simba kama imefeli. Tuna wakati mzuri sana, isipokuwa sisi mashabiki ndio tutakaoifelisha Simba. Mimi naunga mkono maneno aliyosema Ahmed Ally. Kama wewe mshabiki wa saizi wa Simba, roho yako ni nyepesi, roho yako bado hujaielewa Simba jinsi inavyocheza, basi hebu kwanza nenda kwa Yanga kwa mkopo. Wewe mshabiki ambaye roho yako ni nyepesi, roho yako ni mzito, yani bado hujaiamini Simba kwa kipindi hichi, tunakwambia uende kwanza Yanga kwa mkopo. Ukishakwenda Yanga kwa mkopo, Simba itakapokaa sawa, basi nafasi ipo, utarudi Simba Sports Club. Kwa hiyo mshabiki yoyote tunamwambia yule wa Simba ambaye haiamini Simba yake kwa msimu, kwa kipindi hichi, sisi tunamwambia fursa ipo ya kwenda Yanga kwa mkopo. Atakapomaliza mkopo wake, atakapoiona Simba ni ya moto, Simba inapeleka moto, atarudi katika klabu yake. Kwa sasa hivi hatutaki mashabiki ambao roho zao ni nyepesi, tunataka mashabiki ambao tuna roho ngumu kama kina Uchebe Online. Kwa hiyo wewe ukiona mshabiki una roho ngumu, isapoti Simba yako. Ukiona mshabiki una roho nyepesi, nenda Yanga kwa mkopo. Sisi Simba tunaipenda na Simba ndio timu yetu ambayo ya moyoni, na naamini Simba hii itaenda kuwastaajabisha mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Hii Simba ya Chama hii unaiona hii Simba ya Chama msimu huu, yule mwenye pointi 4 anaenda kupiga nazo picha mpaka mwisho wa ligi ya klabu bingwa, atabaki na pointi zake 4. Sisi ambao tuna pointi 0, Simba hii ya Chama tunavuka, tunaenda robo fainali. Kama uamini haya maneno ya hifadhi, pointi zako 4 hizo wewe Pacome utapiga nazo picha, na pointi zetu hizi 0 hizi, huyu Chama huyu atatuvusha, tunaenda zetu robo fainali. Robo fainali ile naiona, yani dakika 88 hapo unamuona Clatous Chama anaipeleka Simba robo fainali. Kwa mimi naamini usajili wa Simba kuja Clatous Chama ni usajili bora, na naamini Chama akishirikiana na wachezaji wenzake atatupeleka katika mafanikio makubwa. Simba bado hatujaharibikiwa. Simba ni mambo madogo madogo. Naamini viongozi wamefanya usajili mzuri, wamewatoa baadhi ya wachezaji kina Pimpin Kamara, kina Budo, kina Mutale. Naamini wachezaji waliokuja wataisaidia Simba sehemu kubwa sana. Viongozi wameona shida iko kwa wachezaji, hata mimi nimeungana nao, kwa sababu kama mchezaji upewe stake yako, basi sema, sio unaingia uwanjani na kuchezi mpira. Unajua tunapowalaumu viongozi kila muda, lakini je, angalia wachezaji na wao wanatimiza. Mimi nikiangalia katika klabu ya Simba, ukiangalia Elia Mpanzu peke yake kule mbele ndo unamuona na uhai. Ukiangalia Morrison ndio kidogo naye anafuatia kwenye uhai. Ukiangalia eneo la kiungo unakuta kina Nabi Kamara, unamkuta Alassane Kante pamoja na Rushaini, lakini na Mohamed Hussein. Waliobaki wote wanacheza mpira kama wako sijui vile Toto Africa, wanacheza mpira wanajiona kama wako Mtibwa Sugar. Kwa hiyo mimi naamini kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawastahili kuchezea Simba. Kwa hiyo uongozi umeona, umewaondoa wengine, wawapeleka kwa mkopo, umeleta wachezaji wengine. Mimi naamini Chama ana nembo ya klabu ya Simba. Chama ana faida kubwa ndani ya Simba, atawaongoza wachezaji wenzake na atawapa siri za mafanikio za Simba na tutasonga mbele. Kwa yote kwa yote, Simba hii ya Chama inatuvusha robo fainali.